Yalikuja maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kutaka tumalize ile zoezi ndani ya mwezi mmoja, na mimi leo naomba nimhakikishie kwamba kwenye ratiba yetu zoezi lilikuwa tayari linaenda kuisha, na matarajio yetu wakandarasi wameshakuwa shortlisted na nadhani wamebakia wakandarasi wanne. Kwa hiyo tunatarajia ufunguzi wa wazi wa hii tenda utakuwa tarehe 19 mwezi wa 8, na tunaamini mwisho wa mwezi wa 8 kwenye tarehe 28, 29 mpaka 30 mkandarasi atakuwa yuko site. Kwa hiyo maagizo ya mkuu wa mkoa tuliyapokea, tumekaa kwenye vikao, lakini bahati nzuri tumekuta wataalamu wetu nao tayari spidi waliokuwa wanaenda nayo inaangukia kabla hata ule mwezi mmoja aliotoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nadhani ndani ya wiki mbili tatu sisi tutakuwa tumeshakamilisha na mkandarasi atakuwa site. Na nitaka tu kusema kwamba mradi huu ni very technical. Kwa hiyo sio mradi ambao tungeweza kurupuka na kufanya kinyume na taratibu, kwa sababu pia sheria za nchi zipo. Ukienda kinyume na taratibu na sheria za manunuzi, utakuta TAKUKURU hapa wanakuja, watu wanakamatwa, na tunajitahidi sana kupambana na swala zima la rushwa na haki kwa maana ya wakandarasi wetu wote, lakini pia kipaumbele na namna gani ya kuona wakandarasi wetu wazawa wanapambana, wanafanikiwa. Ndio maana tunakuwa na haki sawa kabisa ili kuhakikisha sheria ya nchi haivunjwi, kwamba hakuna taratibu yoyote iliyokiukwa na taratibu zote zinafuatwa, na tutakuwa ndani ya muda wa ambao ulikuwa umetolewa. Lakini niseme tu kwamba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watu wote kwa ujumla. Hakukuwa na makando kando yoyote, hakukuwa na uongezaji wa bei yoyote, hakukuwa na taratibu yoyote iliyokiukwa, kwa sababu hii miradi ya mkakati tunafuata sheria to the dot. Manake ukikosea kidogo, mkandarasi mwingine wanaenda kuappeal. Wakiappeal mnaweza mkakaa siku 90 zingine kwa sababu sheria haikufuatwa. Lakini vile vile mnaweza mkaonekana mmefuata matakwa yenu binafsi. Kwa hiyo sheria zetu za manunuzi zinatubana sana. Kwa hiyo muda wote ambao tunaona umechelewa ni taratibu na sheria za manunuzi. Sasa baada ya kusema hayo, nadhani ilikuwa ni muhimu sana mjue ukweli, mjue kinachoendelea, lakini vile vile muione Coco Beach mpya.